Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Alright, ni kuambie tu kwamba Zuchu kutoka WC Wasafi alisajiliwa ilikuwa ni mwaka 2020, lakini katika kipindi cha miaka 4 tayari tunaona ameweza kuweka rekodi kadhaa ikiwa pamoja na kuwa msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 100 kupitia YouTube kupitia video yake ya Sukari bila kufanya kolabo na mtu yeyote. Kumbuka hii ngoma ndo ambayo ilimtambulisha Zuchu kwenye industry. Sasa basi bado anaendelea kuweka rekodi nyingine. Alright, na sasa hivi anakuwa msanii wa tatu barani Afrika na wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na subscribers wengi katika mtandao wa YouTube akiwa na subscribers milioni 3.23 sawa na Tyla kutoka South Africa, ambapo huku ambaye anaongoza hiyo listi nzima kutoka Afrika ni Shirin kutoka Misri mwenye milioni 5.23, lakini mtu ambaye anafuata ni Zina Daoudia akiwa na milioni 3.63, lakini watatu ndo kama nilivyokuambia ni Zuchu na milioni 3.23. Tyla kutoka South Africa amepitwa tayari na Zuchu akiwa na milioni 3.21. Namba tano imeshikwa na Yemi Alade kutoka Nigeria akiwa na subscribers milioni 2.34. Namba sita ni Sinach kutoka Nigeria, huyu hapa ni msanii wa gospel na ambaye anafanya vizuri sana na yeye ana milioni 2.23. Na namba saba imeshikwa na Salma Rashid, yeye akiwa na milioni 1.96. Namba nane imeshikwa na Manal akiwa na milioni 1.83. Namba tisa imeenda kwa Ayra Starr kutoka Nigeria akiwa na milioni 1.78, na namba 10 imeshikwa na Tiwa Savage akiwa na milioni 1.38 milioni. Ukiangalia hii list unaweza ukashtuka kidogo. Mimi nilitegemea kwamba tungemwona mtu kama Tiwa Savage akiwa juu kabisa huku, kwa sababu ukiangalia ameanza kufanya mziki long long time, lakini mpaka saa hii hapa Zuchu ameweza kumgaragaza. So kiukweli, tuseme tu ukweli, shout out to Zuchu na aendelee basi kuipeperusha bendera ya Tanzania vizuri vizuri zaidi.